Muwe na bidii ya kusoma na muamini Mungu. Lakini na mimi nasema kuweni na malengo. Someeni kile ambacho kipo moyoni kwako. Kama kweli unasema mimi nataka niwe daktari, uwe daktari kweli na uwe unawaza kuwa daktari. Kama unasema nataka kuwa mwalimu, ikutoke moyoni. Kama inasema nataka kuwa traffic, hivyo hivyo, si ndio? Nani anataka kuwa mwanasiasa? Unaona? Na nafasi za mbunge ni moja, lakini hawa anasema mimi nitakuwa mwanasiasa na mimi ndo nitakuwa mbunge wapi?
Nina uhakika kwa tani hizi mkuu tuna uwezo wa kumaliza malengo yetu ya miezi 3 na kuongeza wiki 2 za ziada, kwa sababu matarajio yetu tunataka watoto tukiwaachia wanaenda moja kwa moja kwenye vyumba vya mitihani. Mwaka jana ilitukosti, tuliwaachia mapema, walienda wakasambaa mitaani alafu wakasahau tulichokuwa tumekisoma. Kwa hiyo kwa ufupi, Kalamu Foundation ni taasisi ambayo ina umuhimu mkubwa sana kwetu, na sio kwa elimu sekondari tu kama alivyotangulia kusema afisa elimu taaluma, mpaka elimu msingi.
Ni taasisi ambayo kila nikisikiza sifa zake najua hawa watu wanatoka wapi? Lakini hongereni sana, hii ni mioyo kwa kweli ya kushukuriwa sana. Hawa vijana watawakumbuka sana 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 huko wanakokwenda. Mimi mwenyewe nawakumbuka. Watu walioniacha darasa la 7 wakaja kama hivi, walionikuta form 4 wakatupa mawazo kama hivi. Nawashukuru sana. Kwa hiyo mimi nafikiri nisichukue muda sana, labda tufanye hilo zoezi, tukabidhi hivi vitu, tuache wanafunzi waende wakasoma. Kesho si ndio mtihani au ni lini? Kesho mkatulize vichwa, msome vizuri. Sawa? Na mimi nitafuatilia matokeo ya safari hii. Division 0 zilikuwa 8 mwanzoni, ikaja moja. Naamini huyo mmoja atakuwa amejirekebisha.
Kalamu Foundation mmekuwa na sisi katika kipindi kigumu, na nyinyi ndio wadau wa kweli. Wadau wa kweli mara nyingi tunajuana katika kipindi kigumu. Niwaambie wanafunzi wenzangu, hakuna kisichowezekana. Na mimi nashukuru sana leo kuwa nazungumza na nyinyi nikiwa nimesoma hapa Kitomondo. Sawa? Yule mwalimu yule pale amesoma hapa Kitomondo. Hakuna kisichowezekana. Tunafahamiana? Ili mradi muwe na nidhamu, msome kwa bidii. Sawa sawa? Msome kwa bidii, muombeni Mungu. Haya matatu mkishikamana nayo, wote tunakwenda form 5.